Naitwa Julius Abraham Wakyarabwe. Mimi ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songwe. Lakini mimi siwasemei vijana wa CCM peke yake. Mimi nawasemea vijana wa vyama vyote vya wilaya ya Songwe, kwa sababu mimi ndio kijana ninayetokana na chama ambacho kinaisimamia serikali. Kwa mantiki hiyo, ikiwa hoja yoyote inayohusu vijana, mimi ninao uwezo wa kuibeba na kumwambia mheshimiwa mbunge aitekeleze. Ikiwa hoja yoyote inahusu vijana, mimi ninao uwezo wa kuibeba na kumwambia mheshimiwa mkuu wa wilaya aitekeleze bila kujali ni kijana wa chama gani. Kwa hiyo niwaombe sana vijana wenzangu, tunaposimama kuambiana mambo ya vijana, msikimbilie kwenye mambo ya itikadi. Lazima mjue vijana wapo wengi na wenye viti wa vyama vingine watakuwa wengi, lakini mwenyekiti wa kuweza kuiambia serikali ni mwenyekiti anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Na ndiyo maana kwa mantiki hiyo hiyo mimi nabebwa kuingia kikao kimoja na mheshimiwa mbunge na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mimi nakaa nao kikao kimoja. Mimi nakuwa nimebeba maono ya vijana na ninawaeleza kinaga ubaga. Nikiwa naye mle sio mbunge, ni mjumbe mwenzangu. Nikiwa na mkuu wa wilaya mle sio mkuu wa wilaya, ni mjumbe mwenzangu wa kamati ya siasa ya wilaya. Kwa hiyo tunapopanga mipango ya kwenda namna gani tunaenda kuwaokoa vijana, tunaongea lugha moja na tunaelewana, kwa sababu wote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini leo Wanarukwa niwaambieni, watu wanasema kwa nini mheshimiwa mbunge anatembea na viongozi wa chama wakati anafanya mikutano ya hadhara ya kiserikali? Serikali iliyopo madarakani ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. 2020 CCM ndio tulipita kuomba kura kwa wananchi na mkatuamini, mkawachagua viongozi tuliowaleta. Sisi leo ni jukumu letu kuwasimamia wale viongozi wanatekeleza ilani, ili ifikapo 2025 sisi ndio tuje tena kwenu kuwaambieni nini na nini tumefanya, ili ninyi mtuamini tena na mtuongeze kama ambavyo mnataka kutuongeza tena 25. Niwaombe sana tuachane na siasa za ubabaishaji. Sasa Songwe tumetoka huko. Namsimamia mbunge aliyopo na nitamsemea mpaka ifikapo 2025, kwa sababu CCM ndio iliyemwamini kumpa ilani huyo. Sasa wengine wanakuja kuja wanasema maneno yao, oh, na sisi tunataka ubunge sio majaribio. Waambieni ubunge sio darasa la majaribio. Ubunge tunataka mtu ambaye tutamtuma aende akayafanya yale ambayo tunategemea. 2020 tulimtuma mheshimiwa mbunge tukamwambia tunahitaji watoto wetu wasiende tena Kapalala, tujenge shule ya sekondari Udinde. Leo tunaiona shule ya Filipo Mulugo pale. Nani kama Mulugo? 2020 tulimwambia mheshimiwa Mulugo, Rukwa madarasa ni machache. Leo mmesikia hapa zimeletwa fedha zaidi ya milioni 156 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na nyumba ya walimu 2 in 1. Nani kama Mulugo? 2020 tulisema tunakutuma mheshimiwa mbunge ukaseme wananchi wa Rukwa hatuna maji, na leo kabla hajaja hapa amekwenda kukagua mradi wa maji na kisima kimechimbwa, bado miundombinu michache, na amepiga simu kutoa maelekezo kwa RUWASA ifikapo mwezi wa 11 wananchi wa Rukwa waanze kunywa maji. Nani kama Mulugo? Lakini isitoshe amepita kwenye zahanati yetu leo kwenda kuangalia ni dawa gani na dawa gani ambazo zinatakiwa ziwe zahanati hazipo, ili kina mama kina baba huduma ndogo ndogo za haraka tuzipate pale kiurahisi. Amechukua taarifa yote na amepiga simu kwa DMO, mganga mkuu wa wilaya, na kumpa maelekezo kwenye dawa ambazo bado zije hapa haraka. Nani kama Mulugo? Wanarukwa nataka niwaambie, Wanarukwa nataka niwaambie, watu hapo, watu wanafitina na mtu kwenye cheo sio kwa sababu hafanyi kitu. Yaani kuna mtu hapendi mimi niwe mwenyekiti wa vijana hata kama ninao uwezo. Yaani yeye hapendi tu. Yaani kuna watu hawapendi tu Mulugo awe mbunge. Yaani hawapendi tu. Ukiwauliza kwa nini, hawana hoja. Kwa sababu kama maji sisi Rukwa tunayaona, mawasiliano yalikuwa hamna. Leo tunapiga simu tupo Rukwa. Sasa tunataka nini mwe? Jamani tunataka nini? Tuache. Mimi nilikuwa nategemea wazee wangu wa Rukwa na mzee wa baraza la wazee umeongea kauli moja nimeipenda sana. Tunataka wazee mwe mnasema hivyo. Tuliwashukuru sana wana Rukwa kwa kutuletea Papa Mukuru mtu ya watu.
Shukuru sana. Tuliwashukuru sana kwa sababu mafanikio yanayopatikana ndani ya wilaya yetu niliyosema hapa ni Rukwa tu, bado hatujaenda Udinde, hujaenda Kapalala, hujaenda Ngwala, hujaenda Totowe, hujaenda Muheza, kote huku baba anapiga kazi. Alafu mtu tu mmoja amekuja tena vimba, hata gari lake kulishika hataki tushike, naye anataka ubunge. Wewe wapi? Na ndio maana chama hiki ni chama kikubwa. Chama hiki ni chama kikubwa. Mimi kwa idara yangu ya ulinzi wa chama hiki nasema Filipo Mulugo anatosha na bado ataendelea kutosha kuisaidia jamii ya Songwe. Na narudia tena, Songwe hatuna mbadala wa Filipo Mulugo, labda kama tunahitaji kuingia kwenye majanga ya matatizo. Lakini kama bado tunahitaji neema, nataka niwaambie huyu baba ni wa kuendelea kumkumbatia. Leo tunaongea barabara kutoka Mbalizi Mkwajuni inapigwa lami kilomita 84 imeishaingizwa kwenye bajeti na sasa hivi wapo kwenye mchakato wa manunuzi, barabara inaanza kujengwa. Nani kama Mulugo? Hao wanaosema Mulugo hajafanya kitu ndio wanapita kwenye barabara hiyo hiyo, wanakujeni hapa kwenu kuja kuambia kwamba mheshimiwa hajafanya kitu. Hao wanaosema mheshimiwa Mulugo hajafanya kitu sasa hivi ndio wanawapigia simu wakiwa huko waliko kuambia habari za umbea za kuhusu Mulugo. Hao hao. Hivi Mulugo asingeleta mnara hapa, wangekuwa na hapa umbea? Wangekuwa wanaandikia barua zingekuwa zinafika lini? Sasa tunamwachaje aliyeleta mnara, tumkimbilia anayetuletea umbea wa mawasiliano? Mulugo ye! Mulugo oye! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Na kina mama niwaambieni, hakuna kipindi tulichopata bahati kama utawala wa Mama Samia. Huyu mama ni mtu anasikiliza. Watu wanaongea maneno, huji kumsikia Mama Samia ametoka analopoka lopoka ovyo. Ndio sawa na mama. Mama yeyote aliyemzaa mtoto wake hawezi kutoka hadharani akawa anaongea ongea ovyo. Hayupo mama wa hivyo. Ukimkuta mama wa hivyo, angalia hata kizazi chake utakikuta lazima kitakuwa kina matatizo. Wapo wale wenzetu wanapita huku wanafanya mikutano, na nilisikia wanataka kuja Udinde, Ngwala, Kapalala na wapi. Wao kazi yao ni moja tu. Wakiwakusanyeni nyinyi hivi mnavyokusanyika kwa wingi, wakichukua matukio ya picha, wao ndio mtaji wao kwenda kukopea hela kwa wazungu. Wao hawaji kuwaambia haya tunayosema sisi kwamba tumeleta maji, tumeleta mnara, kwa sababu hamna walichokifanya. Wakija hapa watasema tu Mulugo, si nyinyi mnavyoshangilia, yeye kule zinazidi kusoma, maana anaenda kuwaambia niongezeni fedha. Mnaowaambia wapo wengi wa kunisikiliza hao hapa. Fedha zinaingia kwenye akaunti yake, anafanyia mambo yake. Acheni, nawaomba sana sana,